Haya mtazamaji, tuendelee basi katika episodi ya 14. Mimi ni Michael Lukindo, Mr. Informer. Burudani inaendelea. Karibu sana mtazamaji. Wakati huu basi ni kukumbushe juu ya umuhimu wa kusubscribe katika channel yetu hapa. Kwa jinsi hii ndivyo ambavyo na sisi tunasonga mbele. Kama usipo subscribe, maana yake mtazamaji basi unakuwa umetuachaacha sana. Tutashindwa kukuza kituo. Tunakuomba tafadhali mchango wako kwa kubonyeza subscribe kama wewe ni mtazamaji wetu, ama mara nyingine unakujaga kutazama picha hapa, basi tunakuomba usiishilie tu kutazama, isipokuwa uwe umesubscribe kabisa. Na vile vile pia nawakaribisha watazamaji wale wote ambao mpo katika channel hii, ya kwamba unaweza kujiunga kuwa memba katika channel yetu ya YouTube. Kama vile YouTube sasa hivi wameanzisha utaratibu ambao ni rahisi kwelikweli kwa kila mtu ambaye basi anataka kuwa memba katika kituo chetu cha YouTube. Ni rahisi sana. Kwa hiyo unaweza kwenda katika sehemu ya profile yetu ya YouTube na kisha ukishafika hapo tafadhali mtazamaji utaona kuna sehemu iliyoandikwa join. Nenda click pale na kuanzia hapo mambo ni rahisi tu. Unaweza basi kujipata wewe ni memba. Kuna namna ya kuchagua vifurushi utakavyoona vinakufaa na basi kila kitu kinakuwa poa. Unakuwa permanent member. Usibaki kuwa subscriber tu, jitahidi uwe member kabisa.
我哪会输给你们这？
Sasa angalia binti jinsi wanavyomuonea. Akaanza kusema nyinyi ni washenzi tu, mnanichukulia mimi poa, si ndio? Basi walianza kumletea noma kweli. Aliambulia kisago sio cha kawaida. Kila akiongea wanamtandika. Haya matukio yanafanyika, jamaa yule Dao Mingshi hajui chochote. Sasa ilifikia kipindi amepitia msoto sio wa kawaida kutokana na hali ya kudharauliwa, kuchukuliwa poa anapokuwa pale chuoni. Hii basi imemfanya binti apitie wakati mgumu kidogo. Wewe fikiria mtu anayesoma anapitia bullying, udhalilishaji uliopita kiasi mpaka ana collapse. Sasa alitaka kummalizia, ndio sasa mwamba akatokea hapo Dao Mingshi.
是在这里人背叛你。
Wote imebidi watimue mbio. Binti akiwa hajiwezi kabisa, mwamba amekuja tena kumsaidia. Aligundua kama ikitokea amemsaliti au amemwacha kabisa, yaani amempotezea huyu binti hata survive hapo chuoni kwao hata wiki.
既然你说没有，
Basi ikiwa wewe kama wewe ndo umeniambia kuwa hujafanya, mimi nimeamua kukuamini. Haya maneno yalimuumiza sana. Anajikuta analia. Katika vitu ambavyo alitamani kuvisikia kutoka kwenye kinywa cha Dao Mingshi ni haya maneno kwamba kama unasema hujafanya, mimi basi nakuamini. Wale wauni walikimbia, maana yake lolote lingeweza kuwapata. Unaweza kuona kabisa kama binti alikuwa kwenye wakati mgumu, na kama basi angechelewa kidogo jamaa kufika, lolote lingeweza kumpata huyu binti, kwa sababu walimshambulia kwa muda mrefu sana. Kwenye skrini yako kuna namba yangu ya simu, unaweza kuitumia, lakini namba hii ni mahususi kwa biashara zetu tu za kudistribute, kusambaza filamu. Ukiona basi namba nimekuwekea kwenye skrini hapo, maana yake iwe ni kwa jambo muhimu tu la biashara. Kama unaweza kunipata kwa WhatsApp pia ni sawa, namba hiyo inapatikana kwenye WhatsApp. Kama unataka kulipia movie, namba hiyo pia iko kwenye malipo ya M-Pesa. Sasa angalia.
看，
Binti anasema I say, yani nimedhalilishwa sana. Niweke chini bwana, mimi naona aibu.
好了，你放我
Mimi naweza kutembea peke yangu, niweke chini.
下来啊！
Wewe naye tulia. Nimekubeba unaanza kuhangaika hangaika nini? Nitakutupa hapo. Haya, ingia ndani.
回
Unanipeleka wapi? Nakupeleka nyumbani.
家，小姐。
Nyumbani wapi?
去你家，
Inajalisha nini nyumbani wapi? Ingia ndani.
我不要去你家啦。
Mimi siwezi kwenda kwenu bwana. Ingia ndani. Choma ndani. Sasa huko kwenye gari alivyomshika, amwachia hata gepu.
你可以放开。
Huyu binti naye mahali ameweka mikono si sehemu salama sana. Unaweza ukajikuta tena umegusa vitu vingine hapo. Haya, sasa angalia.
我的全身上下都好，
Sasa anasema mwili wangu unauma kote yani.
我的心里却……
Lakini sasa najisikia vizuri kidogo na moyo wangu una amani. Binti anajikuta tu anajisikia vizuri kidogo, moyo wake unakaa amani kimtindo. Hii ni kwa sababu Dao Mingshi amemuongelesha. Aliingia naye akiwa katika hali kama hiyo. Wafanyikazi pale nyumbani walimpokea. Hebu andaa chumba kizuri pamoja na bafu, fanya haraka, huyu inabidi aogeshwe. Basi wale wafanyikazi pale walienda kuanza kuandaa mazingira. Dada, unaweza kutembea? Mtoto wa kike hali yake ilikuwa sio nzuri.
Aliandaliwa chumba kikubwa. Hebu angalia chumba kikubwa kwelikweli.
脱下来，
Yaani kile chumba ni kwa ajili ya mgeni. Anaambiwa hapa ndipo utakapopumzika.
少爷会骂我们的。
Fanya chochote kile ambacho unaambiwa ufanye tu, kwa sababu usipofanya sisi tutafukuzwa kazi.
我帮你把伤口处理。
Lakini pia niruhusu basi nikusafishe safishe majeraha yako kidogo. Binti kakazana tu, mimi niko sawa jamani. Dada, tayari bafu lako liko tayari kwa ajili ya kuoga.
没关系。
Yaani binti anahudumiwa na watu wawili. Sasa imebidi mpaka wafungie nje. Angalia hiyo bafu yenyewe kwanza ilivyo kubwa. Ni bonge moja ya bafu. Hey, jamani bafu kubwa hii. Kwa nini sasa amenileta kwenye bafu kubwa namna hii?
难怪他们是说我们家不小。
Basi ndio maana hata sishangae alivyosema nyumbani kwetu ni padogo. Yaani binti mwenyewe anakubali. Haya, basi tayari walikuwa washafungulia maji pale kwa ajili ya binti kuoga.
却把我欺负成那样，我都没
Anasema lakini hata hivyo pamoja na wale kunidhalilisha kote kule hata sijalia.
你说没有？
Anakumbuka maneno ya kijana alipomwambia kama wewe umesema hujafanya, mimi nakuamini. Hiki ndio kitu ambacho wengi wanatamani kiwe kinatokea kwa wazazi, kwa marafiki.
有的时候，为什么他
Sio tena unasema mimi sijafanya, wale wanakuambia si tunakujua wewe tabia zako wewe. Ile inaumiza sana.
真的觉得和 人情
Sema sasa katika wakati kama huu, pamoja na yote yaliyotokea na zile picha, yani bado anaonesha ananilinda. Binti alishangaa sana. Anasema lakini alikuwa anamaanisha nini?
想不出来。
Mi binafsi nakuwa kama bado sijamuelewa hivi. We dada, hujaelewa nini? Unataka ueleweje? Sisi tumeshaelewa huku tunaangalia tumeshaelewa. Sasa alipatiwa pajama.
少爷，
Unajua pajama eh? Sleeping suit. Sasa ametoka huko amevaa pajama, anampata kijana naye yupo kwenye taulo. Alafu kijana ndani hajavaa chochote. We niulize mimi ndo nakwambia sasa.
你家
Hajavaa chochote ndani.
说你今天会在。
Sasa wazazi wako watakuuliza kwani ukilala hapa usiku wa leo?
三八妈妈。
Hebu muone vyo.
哎，你的头发，
Alafu nini kimetokea kwenye nywele zako? Mbona zimebadilika?
我刚刚洗澡，
Nimeweka tu shampoo kidogo.
干了它就会变回去。
Ndio maana zimeweza kukaa kama unavyoziona. Basi wakati wakiendelea kupiga story hapo, inakaribia mida ya kulala. Jamaa anaingia naye chumbani, anamwambia kaa hapa.
你叫我过去要干嘛？
Bwana, mi kwa nini nije kukaa hapo?
我要帮你擦。
Hebu kaa hapa bwana, nataka nikufutefute kidogo majeraha yako hayo. Wewe huoni umeumia? Mtoto watu wanaogopa asije akakutana na vitu vingine. Na huyo jamaa hapo ana taulo tu.
不要，
Bwana inauma.
真的很痛哎！
不要！
Bwana inauma.
哎，你轻一点好不好？
Bwana acha wewe, hapa mimi nimeumia kwenye mdomo, nimejing'ata, inauma. Kama kuna mtu anapita huko mlangoni afu anasikia tu inauma, anaweza kufikiria kitu kimoja tu. Mtazamaji usiongee sana. We kausha, umeshaelewa. Kwa hiyo ina maana kumbe uliruhusu wale watu wakuumize vile kwa sababu yangu, si ndio?
你该不会跟那个金发男孩子上床吧？
Ni kweli ulienda na ule mzungu hotelini kwa ajili ya kulala naye? Hebu acha kuniuliza maswali yako ya kijinga huko.
跟 外国人上床
Unamaanisha nini? Ana unanichukulia mimi kwa sababu mimi natokea eti maisha ya shida, unanichukulia mimi ndo ni wa kulala na kila mtu.
是吃醋吧？
Ah, usije ukaniambia unanionea wivu.
而且我吃了
Wewe unaongea nini? Mimi nina wivu ndio, tena nina wivu kinoma.
杀掉，混蛋！
Yaani una bahati yule jamaa ningemkamata ningemchana chana yule. Sasa jamaa anamwangalia kwa kumtamani. Ni kwa sababu nakupenda. Jamaa akaanza kuhema sasa, anaongea kwa mihema. Hata akisema nakupenda anahema kwa sababu nakupenda. Anatoa ile hewa ya mdomoni. Sasa binti hataki, lakini jamaa alienda mapokezi. Bwana we, leo kitoto bwana kikajiachia bwana. Ala! Wewe tena umepelekwa kwenye bafu kubwa kama lile, chumba kikubwa kama kile, kitanda kikubwa kama kile. Yeye akitoka nyumbani kwao Kigogo, godoro limetumbukia katikati. Ukilala vibaya unajikuta huko katikati. Hata ukilala pembeni asubuhi unajikuta huko katikati. Umetumbukia kama umekaa kwenye sofa. Lakini sasa amepelekwa kwenye godoro Dodoma, godoro Tanform, ala, godoro Vitafoam. Mtoto amelala kwenye 6 kwa 6. Kwao analala kwenye kitanda cha futi 2. Wakati mwingine asipokuwa makini anajikuta chini.
Leo sasa wamejikuta mapokezi mpaka wanadondoka.
脸怎么那么红啊？
Sasa kwa nini unaleta mambo ya aibu na wewe?
那我们 怎么继续？
Na maana wewe hujui ukiingia chumbani kwa mwanaume inakuwaje?
你自己还不是一样，红的像
Nani amesema mimi nina aibu? Wewe ndo una aibu.
我要去睡准备房间。
Ah, mimi naenda zangu kulala bana. Wale wadada washaniandalia chumba.
杉菜，
We Shankai.
我是认真的。
Unajua mimi niko serious na wewe.
哦，
Nifikirie basi. Binti kwa aibu nini hajamjibu. Ah, ila watoto nyie wa kike. Basi kakaondoka kanaona aibu.
竟然会喜欢，
Hey, kumbe huyu kanipenda.
而我竟然会让这家
Ndio maana leo nimemwachia hata nikisi.
到底是怎么了？
Hivi mimi nina matatizo gani? Sasa mimi ningefanyaje? Yaani binti mwenyewe anajiuliza maswali anajijibu mwenyewe. Yaani anajikuta tu yeye mwenyewe tu anajiachia tu. Haya, sasa amefika ile nyumba ni kubwa kinoma. Kafika katikati, anaanza sasa kuelewa, yani haelewi tena aende upande gani. Bonge la nyumba. Sasa unajua tena ule umbea umbea, wakati mwingine ukiwa katika nyumba za watu, ulikuwa unatakiwa uende kulia, unataka tu uoneone kwanza na kwingine kwingine kunafananaje. Lakini wakati huo yeye binti si kwamba alikuwa anajifanyisha ili aone na kwingine kukoje. Yaani ni kwamba kasahau hata kichumba chake kiko kwa upande gani. Kaanza kuita, jamani kuna mtu hapo? Halo? Unaambiwa bonge la nyumba. Haya mambo hayo, mambo ya matajiri hayo. Mtazamaji, chuma kinanoga kweli kweli. Sasa hatimaye imefika asubuhi. Ni muda ambao binti anatakiwa apate breakfast kali, breakfast ya nguvu.
请坐。
Anaambiwa tafadhali enjoy breakfast yako hapa. Mambo ndio kama hayo, unamvutia mtoto wa kike kiti, unamkaribisha pale. Na pale kulikuwa kuna kila kitu.
是您的
Mwambia tumekuoshea na kukufulia, tumekupasia pia, kila kitu chako kiko hapa.
给您穿，但是
Tulikuwa tumepanga tukupatie nguo nyingine, lakini tumejua kuwa utakataa.
接受，还给您。
Kwa hiyo basi kama utahitaji nguo zako za zamani hizi hapa.
对，请用餐。
Lakini karibu sana upate breakfast yako.
还要带你去看一样东西，
Na ikiwa unahitaji chochote tutakupatia. Kwa hiyo yule jamaa anabaki pale ili kusudi kama binti anahitaji chochote apewe. Kwa nini umesimama hapo?
跟您报告一下，道明家是这样。
Miss Shankai, kwa taarifa yako, wakati huu mimi ndio niliyepewa kazi kwa ajili ya kukuhudumia hapa. Ah, jamani. Yaani hata kama wewe ndo demu sijui unakataa kataa, mtu akakupeleka kwao, halafu unapata huduma kama hiyo ya KVIP. Akikuuliza sasa mpenzi, jibu langu vipi sasa? Hivi utaendelea kumzungusha zungusha? Sasa asubuhi imefika, baada ya kunywa chai anapelekwa, amenunuliwa tuktuk mpya kabisa. Anaambiwa ile ya kwanza kwa sababu imeharibika, tuliambiwa tukuletee mpya. Kwa hiyo tumekuchagulia nzuri sana kama ile ya kwanza kabisa. Na kuna zawadi yako nyingine pia. Hii ni funguo tunakupatia. Binti anaona kama ndoto vile.
我想
Akauliza Dao Mingshi yuko wapi?
跟您报告，已经出门。
Nahitaji kumshukuru. Alitoka mapema tu. Alitoka mapema.
今天早上他出门。
Kabla hajaondoka hapa alisema kwamba anataka kwenda kulipiza kisasi. Anataka kwenda kulipiza kisasi? Binti akajua kimeshanuka. Sasa uniambie eti hii picha haija kunogea. Yaani picha ina surprise kila kukicha. Tamu kweli kweli. Haya, angalia sasa. Kumbuka bado ni asubuhi. Dao Mingshi anataka kurevenge. Angalia wale walioleta noma wamefungwa hapo kamba kwenye buti. Jamaa anawaburuta na gari. He, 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 jamani, mnamwona kitu jamaa anafanya kule. Sasa binti amefika chuo. Alipofika pale akawakuta washikaji wako pale. Jamani, Dao Mingshi mmemuona? Yule kule anawavuta. Jamani muone. Yaani amewafunga. Jamaa wanakimbia. Yaani anaendesha gari. Binti akaenda kukaa mbele ya gari. Sasa unajua anavyompenda, hawezi fanya kitu kama cha kumgonga. Kwa nini unawafanyia hao vitu kama hivyo?
头啊！
Ah, si unaona analipiza kisasi kwa ajili yako?
我想让他们常常被
Hao inabidi niwafundishe adabu kwa kitu walichokufanyia.
啊上
Yaani hawa wangekimbia mpaka wakaukiwe maji.
对。哦，还有昨天揍你的那几个，
Na wale waliokupiga pia bado sijawafundisha adabu. Nataka mpaka wote washike adabu. Hivi Dao Mingshi, umechanganyikiwa?
报仇哎！
Mimi nalipiza kisasi kwa ajili yako, unasema nimechanganyikiwa. Hakuna haja ya kufanya hivyo.
除非你不生气，
Haya basi usikasirike na wewe. Mimi sijakasirika, una uhakika? Nina uhakika.
还不快滚！
Nyoa puzi.
谢谢大。
Ndio master.
哦，小妹，
Haya, sikilizeni. Nina kitu cha kuwaonesha hapa. Sasa akaenda akafungua kule. Kakuta binti yuko huko ndani, aliyekuwa kwenye buti. Haya, muulize vizuri.
Shankai, niko chini ya miguu yako. Mimi ndo nilipiga zile picha, sikuwa na maana mbaya jamani, na mimi ndo nilizibandika kwenye noteboard. Naomba msamaha.
你还敢说不是？
Anapewa ajifunge mwenyewe.
翻好，看你什么？
Jinsi wanavyomwogopa. Mtu anajifunika mwenyewe mdomo bila kuguswa. Leo nitakunyoa mpaka nyusi wewe. Wewe Dao Mingzhu, usifanye hivyo.
干嘛？你相信？
We na wewe uniamini au? Binti analia kweli kweli. Kigagula mwingine yuko kule anaona binti mwenzie yuko kule kwenye buti. Shankai. Sasa wameshaanza kumwogopa Shankai. Zamani walikuwa wanamuheshimu, lakini sasa hivi walikuwa wanataka kuleta kujua za kujua.
好了好了，
Sasa cheki kitu walichofanyiwa. Yaani kuanzia sasa hivi maana yake wataanza kumuheshimu tena. Binti alilia kwelikweli yani. Haya, mambo yanaendelea mtazamaji.
记下了吧？
Sasa unaona sasa hivi kidogo umejisikia vizuri. Anasema ndio. Yaani jamaa usiguse demu wake, utajua hujui. Sasa kijana naye anafurahi kweli. Unajua tena jana pia wamekisikisi na nini. Mwambia haya basi mimi sijakukasirikia tena. Jamaa anamwangalia na enjoy kweli akiona binti anambania sauti. Basi pale akaja Semeni pamoja na huyo mshikaji anaitwa Mizuo.
没有啊。
Oya, vipi mbona umekuwa umekaa hivyo mwanangu? Hey, mwanangu sio poa. Leo umetuonesha kwamba umempenda huyu demu kiukweli yani. Basi binti alivyosikia vile akaelewa.
他说的那些话是真的吗？不是梦吗？
Yaani pamoja na kwamba hajaniambia vitu vingi lakini nimemuelewa. Akakumbuka ule usiku jamaa alivyomwambia,
我真的很喜欢你。
yani mimi nimetokea kukupenda kinoma.
突然对我这么说，
Akasema wakati aliponiambia vile nilijikuta hata sina cha kumjibu.
道明寺教我
Nimejikuta nimeishiwa hata maneno ya kumwambia.
心。
Lakini jinsi ninavyojisikia kwake najisikia vizuri sana eti. Kwa hiyo binti ameanza kumpokea jamaa taratibu. Na kabinti nako kana nyashi sio mbaya, ingawa haionekani kwa mbali, lakini akikaa kwa karibu angalau si mbaya. Nakuwa kama matonge ya ugali. Haya, mama, nimerudi niko nyumbani.
哎，恭喜！
Hey, Shankai, jamani hongera.
他耶！
Nasikia umelala kwa yule kaka tajiri.
是什么？
Tumekuandalia hapa ka surprise.
爸这辈子什么长不到？
Unajua baba yako pia hajawahi kupata promotion. Mwanangu, tuna habari baba yako amepandishwa cheo.
结婚？
Kwa hiyo sasa hebu nikuulize mama, umeandaa surprise kwa ajili ya baba au kwa ajili ya mimi? Akapelekwa. Hebu kaa kwanza hapo binti yangu.
啊，那怎么还没到家？
Baba, mama, ni nini kinaendelea hapa?
大蛋糕，他现在就去拿。
Subiri kwanza. Yani hapa ndio kwanza hata tujamaliza. Tumeanza kuandaa party nakwambia, yani mpaka keki imeenda kuletwa.
哦，当然，
Kwa ajili yangu? Kwa ajili yako. Leo anakunywa soda.
我们
Shankai mwanangu, wewe ndio mtoto unayetuletea heshima hapa nyumbani.
度表点
Kaanza kuonyeshwa. Unaona sasa hapa? Hii ndio chati ambayo nimekuwa nikiandaa kwa ajili yako.
给我
Mwanangu, unafanya vizuri.
高兴。
Yaani umeweza kumpata yule kijana, umemweka kwenye 18 zako. Mambo ni mazuri. Mama, mbona sikuelewi?
你是说你现在米还是生的？
Hebu nikuulize mwanangu, leo utakula ugali, unataka ubwabwa, unataka ndizi au tukupikie nini?
那你
Mama bwana, hakuna chochote kilichotokea jana usiku.
什么？
Hebu usinidanganye mwanangu, mimi ni mtu mzima eh? Mimi ndo niliyekuzaa.
然后他帮我擦。
Bwana, aliniwekea tu dawa huku nilikoumia. Alafu baada ya hapo mkaenda kufanya
我们就回各
Mama, kila mtu alilala chumba chake.
样哦。
Ni kwamba nimelala chumba chake tu hivyo? Mwanangu mimi sikutegemea tu. Sasa mtu akikuwekea dawa mwanangu, si unamlalalia, unamshikashika huku na huku kidogo na yeye anapata hamu kidogo. Unamlalia hata kifuani, unambembeleza. Anaangalia namna hii, binti kashaondoka. We Shankai, mimi sijamaliza kuongea, umeondoka wapi? Njoo huku. Haya mtazamaji, tazama upande wa pili. Unaweza kuona bosi akiwa anafanya mazoezi, bosi mfanyikazi anakuja. Bosi, ulikuwa umeniita?
去给我查出来，这些相片在哪里？
Hebu nenda utafute hizi picha zimepigwa wapi. Nataka kujua.
报告一下，全台湾的
Hakikisha unazunguka kila studio hapa Taiwan. Nataka kujua huyu mjinga aliyepiga hizi picha ni nani. Kampuni yake lazima nitaifunga.
我派出去找，
Wanataka kuniletea mazoea mimi? Mimi sichezewi bwana. Nenda hakikisha unapata kujua huyu ni nani huyu aliyefanya hivi. Ndio bosi, ndio bosi. Ah, jamaa huyu hataki mchezo. Yaani hataki mtu amzoee demu wake hata kidogo. Haya, mchizi wetu Shingha kamuona Shankai tena kwa mara nyingine.
有 点擦伤，
Mwanangu, una michubuko kila mahali. Sasa hivi niko poa bwana.
我 帮你揉一揉。
Pole bwana. Najua kidogo utakuwa ulikuwa na maumivu maumivu.
什么啊？
Kwa Kwenye box umeweka nini?
电 脑课的资料。
Ah, huku kuna vitu vitu vyangu vya kusoma kidogo. Haya, basi wakiwa wako pale sasa akamuona Shinha akiwa pamoja na yule demu.
近一点吃啊。
Akamwambia wewe nilishakwambiaje?
妈啦！
Wewe na wewe una matatizo gani bwana? Huyu ni rafiki yangu. Akaja amekasirika.
给你的，
Hii nimekununulia wewe. Kwa ajili ya nini?
老百姓这
Wewe nimeshakwambia nimekununulia. Hii ni simu yako ya mkononi, nikiwa nakuhitaji na kupigia simu.
手机啊！
Mimi sihitaji simu ya mkononi. Kwani mimi sijui kama hiyo ni simu ya mkononi?
给你的，只要以后我打电话。
Ndio nimekupa sasa. Nikikuhitaji wakati wote hakikisha unapokea.
哦，对，快速键一是我。
Unanielewa? Unabonyeza moja tu, ukibonyeza moja tu hapo inakuwa inaita kwangu moja kwa moja. Chochote kikitokea unaniambia.
这家伙在干嘛？
Huyu vipi?
随传随
Mbona ananipanipa tu vitu mimi sijamuomba?
方法来追求我。
Shinha akiangalia ile simu ni ya gharama kinoma. Kumbuka hii ni tamthilia ya kitambo, kwa hiyo kipindi hicho hizo ndo simu za gharama, ma iPhone hata haikuwepo.
我怎么？
Wewe na wewe vipi unaongea kama vile unajua kila kitu kinachoendelea? Hebu niache huko.
干嘛？
Sasa kwa nini unanifokea? Nimekuudhi tena. Yaani mpaka mshikaji anashangaa.
看股市新消息啊！
哦，
Haya, angalia sasa upande huu.
啊，真的耶！冰箱有电脑哎。
Wameletewa friji kali kweli. Yaani kuna kioo pale. Ukitaka kitu chochote unagusa tu pale mbele. Sasa angalia huo mfriji ulivyo mkubwa. Unaweza ukafikiria ni mashine ya kusaga. Yaani ni bonge la friji.
妈，
Sasa binti anakuja anakuta wameletewa vitu vya thamani sana.
不是我，
Wakaanza kuuliza hivi vitu vimetoka wapi?
道明寺
Hivi vitu mwanangu tumeletewa na Dao Mingshi. Umeletewa na nani?
是哪一个高级家庭在
Jamani, kwa nini mnapiga kelele hivyo?
今天？
Friji mpaka ina kompyuta hapo mbele.
妈，啊，
Mama, hii ni simu yangu ya mkononi ndio inaita.
这个大笨蛋，
Wewe Dao Mingshi, kwa nini unanipigia simu saa hizi?
自 己干嘛送？
Kwa nini unanipigia simu saa hizi na kuuliza nani alikwambia ulete vitu huku kwetu?
挤不下，
我送你的都是最新的电器用品。
Nimewaletea hii ilikuwa ni friji mpya zimetoka jana.
进一个头啊！
Nani aliyekuomba bwana unaletea vitu vya thamani?
来，我干了啦。
Ah, we na wewe bana. Hiyo ni friji ya kisasa sasa hivi zinaitwa Okaino. Nimekuletea, kama hutaki utajua mwenyewe. Akakata.
妈，
Mama, naomba msiviingize ndani kwanza. Ngoja kwanza nikamuonyeshe. Hajanijua huyu. Hadi wale watu walioambiwa walete hiyo mizigo wamesimama pale kama marobot, hawajui wapeleke ndani au warudi na mzigo. Jamani msijali ingieni ndani niwaandalie hapo hapo japo kachai tu. Sasa unaambiwa binti amemind kinoma. Kaenda kamfuata mshikaji. Mbona uko slow namna hiyo? Yaani ndio unafika saa hizi.
坐 计程车来。
Nani alikwambia kwamba mimi nataka vitu vyote vile? Nani alikwambia mimi nataka vitu vyote vile?
给你。
Binti amemind kinyama. Haya mtazamaji, tutakutana kwenye episode ya 15. Nafikiri tunaenda vizuri tu. Tutapatana kwenye episode ya 15 kwa mwendelezo zaidi. Asante sana, mimi ni Michael Lukindo, Mr. Informer. Asante kwa wakati wako, tukutane kwenye episode inayofuata.